Na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiifafanua hadithi inayosema talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, akasema al-Imam al-Hafidh bin Hajar, al-muradu bil-ilmi al-ilmu ash-shar'i, muradi wa elimu hapa ni ile elimu ya dini ya sheria ya Allah, alladhi, elimu ambayo yufidu ma yajibu ala al-mukallaf, inatoa faida kile ambacho kinapasa juu ya mukallaf, juu ya mtu aliyebaligh mwenye akili timamu, min amri dinihi, katika jambo la dini yake. Elimu ambayo itampa faida mtu mukallaf, mtu baligh aliyeaqili mwenye akili timamu, itampa faida kwenye jambo la dini yake, fi ibadatihi, katika ibada zake, wa muamalatihi, na katika muamala yake, miamala anayoifanya na watu. Wewe wauza, wewe wanunua, wewe wakodisha, wewe wakodishiwa, waweka rahani, wawekewa rahani, waoa, waozesha, wafanya kadha. Hii yote ni miamala, uwe una elimu nayo. Wewe waacha watu wa talaka, wewe warejea, uwe na elimu ya mambo hayo. Sasa ile elimu ambayo inakupa faida kwenye mambo ya hayo ndio elimu inayotakiwa, inayokusudiwa. Wal ilmu billahi, na elimu ya kumjua Allah ni nani Allah jalla wa ala, wa sifatihi, na elimu ya kujua sifa za Allah jalla wa ala, wama yajibu lahu, na yale ambayo yanamwajibikia yeye, min alqiyami biamrihi, katika kusimamia kutekeleza amri zake, wa tanzihi, na elimu ya kumtakasa yeye Allah anin naqais, na mapungufu, wa madaru dhalika, na mzunguko wa hayo, elimu hiyo yapatikana wapi na mzunguko wake uko wapi? Ala tafsiri wal hadithi wal fiqh, yako kwenye tafsiri, hadithi na fiqh. Kwa hiyo unatakiwa ukae usome hiyo tafsiri ya Qur'an, usome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, usome fiqh katika dini. Haya ni maneno ya Al-Hafidh bin Hajar ameyataja katika Fathul Bari juzu ya kwanza ukurasa wa 141. Lakini pia sisi katika tunayozungumza hapa, nataka nimalizie nukta ya mwisho. Nimesema kuna mengi ya kusema, lakini hili ni fupi, yani nitazungumza kwa ufupi tu. Ziko elimu ni fardhu kifaya. Ukisema fardhu kifaya, maana yake wanawachuoni wanaeleza kama al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Mukhtasar Minhaj al-Qasidin anasema hivi: wa amma fardhu al-kifaya, na ama elimu ya fardhu kifaya, fahuwa kullu ilmin, nayo ni kila elimu ambayo la yustaghna anhu, watu hawajikwasii nayo, hawajitoshelezi kwa kuiacha elimu hiyo, fi qiwami umuri dunya, katika kusimamisha jambo la dunia. Hatuwezi tukaishi kama hatuna elimu ya mambo hayo, maisha yakawa mazuri. Ni elimu ambazo sisi hatuwezi tukaishi tukatamata na ulimwengu huu ikiwa elimu hizo hatuna. Ni elimu za fardhu kifaya, katibi, kama vile elimu ya utabibu. Idh huwa dharuriyun fi hajati baqai al-abdani ala siha, kwa sababu ni elimu isiyo na budi katika haja au katika hitajio la kubakia viwiliwili katika siha na afya. Walhisabi, na ilmu ya hisabu, au kama elimu ya hisabu, fa innahu daruriyun, kwa sababu elimu ya hisabu ni elimu isiyo na budi, elimu ya lazima, fi qismati almawarith, katika kugawa mirathi. Kwa sababu lau kama watu sio kujua hisabu, kugawanyika kwake na kuvunjika kwake, basi lisingegawanyika fungu moja wala mafungu mawili, kama anavyosema al-Imamu Al-Qahtani katika nunia yake, laula alhisabu wa kusuruhu lam yanqasim sahmun wala sahmani. Amesema maneno kama haya. Kwa hiyo elimu ya kujua mirathi kwamba huyu atapata thumni, huyu atapata robo, yule atapata nusu, yule atapata thuluthi mbili, au huyu atapata kadha. Elimu ya hisabu inasaidia hilo, na ndio maana ukisoma elimu ya faraidhi utaona Waislamu walikuwa mabingwa siku nyingi sana, hasa katika ile mifumo ya hisabu ya ugawaji wa mirathi. Kadhalika anasema elimu hii ya hisabu, watu wasingejua masala ya mirathi na nyasia wa ghairi na asiyokuwa hayo. Fahadhihi alulumu, elimu hizi, lau khala albaladu amman yaqumu biha, lau ulitakasika mji, ulikosekana, ulisafika mji, Akakosekana atakayezisimamia elimu hizo, harija ahlul balad, watapata dhiki watu wa mji. Wa idha qama biha wahidun kafa, na akisimama mmoja katika wao akazijua elimu hizi imetosha. Wasaqata alfaradhu anil baqin, na utaanguka ule ufaradhi kwa wengine waliobakia. Kwa hiyo dawa salafia katika moja ya mifumo yao pia wanakubali watu kusoma elimu ya dunia yao, watu wasome, wajue utabibu, wajue alhandasa, mambo ya uinjinia. Misikiti hii itajengwaje kama watu hawajui? Watu watatibiana vipi kama watu hawakusoma utabibu? Kama watu hawakuusoma ulimwengu wakajua mambo mbalimbali yanayowazunguka katika maisha yao, watajuaje? Ila sisi tuna kitu kimoja, hiki ndicho ambacho kinawapa shaka watu na wakaanza kutusemea na kutuingizia maneno vinywani yale ambayo sisi hatujayasema. Sisi tutasema hivi, ikikutana elimu ambayo ni faradhu aini na faradhu kifaya, hutangulizwa ya faradhu aini. Faradhu aini ni ile elimu ya lazima kwa kila mtu kuijua. Wewe ni lazima juu yako kumjua Mola wako. Haitoshi kwamba baba amjua, si atosha kwamba babangu amjua Mungu basi imetosha. La, baba akiwa ajua na wewe pia utakiwa ujue, na mke wako atakiwa ajue, mtoto wako atakiwa ajue. Elimu ya kuswali na kumwabudu Allah haitoshi kwamba jirani ajua, bali hata wewe utakiwa ujue, ujue Fatiha yasomwaje, uzijue arkani za swala, ujue shuruti zake, ujue mubtilati za sala, jambo gani nikifanya swala yangu itakuwa imebatilika, ujue udhu, ujue tahara yako. Wewe Muislamu ni fardhu ain. Sasa kama kuna kitu chochote kinaleta mkingamo, kinakukinga wewe usijue hili, hiki cha waharamu, kisikukinge wewe, kiweke pembeni, jua hili kwanza. Hili ndio tunalozungumza sisi. Kwa hiyo jua elimu ya dini yako, jifunze, alafu jua mingine. Leo wewe wajua kusoma magazeti yote, wasoma Daily News, Standard, kadha wa kadha, magazeti ya udaku yote wayajua wewe. Hujui kusoma Qur'an, hujui. Sasa wewe una maana gani bwana? Wewe una thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ujinga huo ulionao na ufundi wa kusoma magazeti tu. Tembea na magazeti, kufungua kwenye mitandao, soma, unaona habari, huyu fulani kasema hivi. Haya, soma Qur'ani, hauna, haumo mzuka. Sisi hatukubali mambo haya sisi. Kadhalika sisi hatukubali watu kutaka kuuza elimu ya kilimwengu kwa jina la dini, wakawadanganya watu Islamic, Islamic, alafu Islamic hakuna. Haina maana kwamba watu kuweka hizi elimu wakachanganya na mifumo, wakasomesha elimu ya dini na maarifa ya dini, wakasomesha elimu za kilimwengu, ni jambo zuri wakati wa tarbia, lakini usiwe uongo mkaweka school fees makubwa makubwa kwa sababu eti kuna dini, kumbe uongo. Msitumie jina la dini. Hili ndio tulipiga vita sisi. Sasa watu waliona chuki wasema wenye maskuli yao wasema, wale hawataki elimu ya dunia, hawataki elimu ya dunia, wapinga. La, sisi hatupingi, sisi hatupingi. Tutapinga vipi? Na sisi tunajua kuna ulazima, kuna faradhu kifaya ya watu kufanya mambo. Kwa hiyo hili natakiwa mlifahamu. Nimesema maudhui hii ni pana na ina mambo mengi, na insha Allah mara nyingine tutakuja kuizungumza, lakini yatosha huu ufupi. Sisi katika miiko yetu na adabu zetu katika da'wa hii, moja katika kipengele cha msingi ni kujifunza dini. Sio wapenda da'wa salafia, wataka kufuata masahaba, wataka kuwafuata tabi'in na atba'u tabi'in, basi kaa ujifunze dini. Tumeelewana jamani? Kwa hii vituo, kwa nasaha hizi kwa tulabu ilmi, nasaha kwa mashekhe, nasaha kwa wanafunzi na maduat, waepukane na majalisi hizo na vijiwe. Kuna watu wao maisha wao kwa vijiweni tu, na wao wamesoma, wana elimu, wamesomeshwa miaka 10, 15, 20, lakini hawakai kwenye madarasa misikitini wakawasomesha watu dini. Wao wanabishana tu huko kwenye maskani zao, ubishi tu. Tena waweza kuzungumza jambo la dini wakabishana, shekhe akashindwa. Maana huko kuna wataalamu wakubwa wakubwa huko. Mimi bwana sijasoma, lakini huwezi kunidanganya, unishinde mimi. Na kweli wakibishana shekhe ashindwa. Na huyu mtu akusoma hata aya pia hajui. Umesema akafungueni fungueni kwenye vitabu mtaona.
Nazungumza jambo la hakika, watu hawa aina hii wapo na ni jambo baya kabisa. Jamii ishawakumbatia watu hao ni jambo baya, kwa sababu kuna watu ni mabingwa wa kusema, wapenda kusema kwenye majalis, wazungumza wao na wao ni wajinga wa kusoma. Sasa sisi tukishachagua dawa yetu kama ni dawa salafia, kuna mambo mengi mengi ya kujua, ya kujifunza. Tukaeni tujifunze, na hatua ya kwanza kabisa tujifunze Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwa kusoma vizuri. Kama twaweza basi tusogee mbele hivyo hivyo mpaka maadamu. Sasa kama waweza wewe, hakuna kukusomesha, tafuta mahali usomeshe. Si wajua wewe usomesheki. Mtu akianza tu wewe wamaliza, ushamaliza, ushafika mbele huko. Basi tafuta mahali nawe usomeshe watu, usikae tu hivi hivi. Watu waje wakae mbele yako wasomeshe. Kwa hiyo Allah Allah ya tulab alilm, wale ambao wamekuja Tanga, vijana wengi wamekuja katika mji huu kwa ajili ya kufuata elimu, wakae misikitini wasome. Pamoja na kwamba ukipeleleza, ukifuatilia misikiti mingi hii magharibi mathalan, baina magharibi na isha, ukitembea misikiti mingi ya hapa Tanga hukuti darasa za elimu, hukuti. Kwa nini? Basi tu wenyewe wameamua. Baada ya asri huu mbio maskani kwenye vijiwe huko, vijiwe vimejaa na watu wamekaa kwenye mabenchi, wengine kwenye majamvi na kwenye mabanda ya TV huko tukiangalia mipira. Sasa kila wakati wametoshia, wakati huu uko kazini, uko sokoni, uko baharini huko, umeenda kuchuuza samaki au umekwenda kuvua. Sasa si ndio usharudi nyumbani baada ya magharibi? Si uende msikitini basi ukakae usome. Siku moja ukipata japokuwa neno moja tu la haki, ukajifunza kwamba ala kuna hili ni faida kubwa sana katika maisha yako, na waweza.